Brain na
So nini mbona unampiga?
Unaongea nini? Unaongea nini?
Mbona unampiga?
Unaongea nini?
Achana, achana.
Unampiga nini? Stop it.
Unaongea nini wewe?
Stop it. Stop it.
Mwache, mwache bro, mwache.
Stop it. Stop it. Stop it. Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, we are here in another episode. So if you're here for the first time, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. We are heading to 70K subscribers, then to 100K subscribers. So kama uko hapa for the first time, go to the subscribe button, like hii video, give out your comment, na tafadhali kumaliza kuwatch premiere, kindly ikiisha and like hii video tufikishe 1K likes. So hapa hivi mnaweza angalia niko na Suzzy, niko na Vince, na Suzzy mkumbuka juzi aliweza kupigwa na radi, but haikumfikia that much, so hakuumia that much. Ako hapa Vince atatuelezea kwa kuna kitu ameniambia like nakuja hapa Levyne, kuna kitu nataka kukuambia inanishtua. Niko hapa nisikize. Niko hapa na Ramsey. Richie alikuwa ameenda missing kidogo, alikuwa mashughuli kiasi lakini amerudi na ametuletea hapa uhondo.
Huyu jamaa. Bana, lakini wacha niseme kitu before tuendelee. Guys, hope mko fit. Bana fans, tunajua mnatupenda, pia sisi tunawapenda. Lakini huyo fan mwenye tumekutana na wewe tukiwa kwa hotel na Obina ukasema ati rogeni hao watu vizuri, umechoma. Sisi wachawi. Sasa na tulikuwa mbele ya watu, lakini amechoma.
Ngoja kaambia mbele watu rogeni watu.
Ati rogeni hao watu salia siwapatie kiburi ati nafaa mroge kabisa kuwe mwenda azimu. Na tumekuwa kwa hoteli bro. Sasa
Ni venye but ni venye fans huko pia wanaona.
Lakini at least angetuita kando kiasi.
Ni maoni tu.
Amechoma lakini.
Nyinyi wachawi by the way.
Unajua bro sasa, unajua
Acha niulize wewe na Obina ni wachawi. Unajua kuna by the way wamekuja kuuliza like Levyne ama Obina ndo mchawi.
No, Obina mimi naweza sema by the way. Mimi najua mimi nasemanga ukweli. Mimi naambianga kama Obina angekuwa ati Obina ndio mchawi. Mimi ningekuwa nimeshaambiwa Obina ndio mchawi.
Ndio mchawi, lazima ndio mchawi.
Ningekuwa nishakuja hapa niseme Obina ndio mchawi. Lakini Obina si mchawi.
Okay.
Obina ako na watu wake.
Richie, mambo vipi?
Yes. Fresh bro.
Uko fresh?
Yeah. Kabisa.
So Ramsey, salimia watu huko, watu wa ile kitu nisema ngile mkate ngumu inaitwa Kubos.
Watu wa Kubus. Kubus na Laban.
Yeah, so guys, by the way, thank you so much Team Strong, Team Kenya, mazee, Team Strong mazee. Najua Ramadhani imekuwa kuwapeleka lakini I think sasa ni kumalizia mnamalizia. So guys, thank you for the support na sisi tunazidi kuombea mkiwa huko chapa kazi vizuri. And another thing for you guys, do zenu mkiwa huko zitumie vizuri.
Waambie.
Kama mnajua nishajua. So salimia watu.
Waambie.
Obina pia salimia watu. Tuanze kitu tusikie Vince anasema nini na tusikie Richie nini imemleta mostly, then tukisonga mbele. Wasalimie kwa dakika tu chache kidogo watu wasianze kulia.
Hello guys, hope mko fit, mnaendelea fine. Mko poa, mkiona hapa hivi venye mnatuona tuko full. Mko nani pale bibi na bwana.
Na Obina tuambie amebeba nini hiyo basi.
Msione kama Obina mbeba maji. Ati anataka kutugawia na nimeguza kimakosa. So mnaona venye tuko hapa hivi, tuko hapa kwa wito. Tumeitwa na tukaitika. Sasa tuko hapa kwa wito kwa kuwa couples wamesema wanataka kuongea na sisi, na pia ndugu yetu hapa hivi ambaye ni Obina alikuwa anataka kuwaonyesha vitu mingi ama kuwapatia message fulani na fulani na fulani ambazo mimi sitaongelea mwenyewe hapo, ataongelelea. Na pia Richie hapa hivi alipiga simu, actually alitafuta mimi kwanza, lakini ikawa sipatikani, ndio akapigia Levyne, cause pia Levyne ni kama unanga namba moja, unaona. So ikawa ame nini, lakini americha amesema kuna kitu ambacho anataka kuweka wazi, akasema kitakachozaliwa atakinyonyesha. So wacha tuone tu, msitoke msiboke watu wenye mnasema eti mara ngoja tu mimi acha niongelee side ya Levyne. Na poleni, kuna watu mnasemanga unatakaje kuongelea side ya Levyne na channel si yako? Hapana, si hivyo venye mnaona. Watu wenye mnaonanga like saa zingine nimekuwa kwa hizo video kadhaa zikicheza, watu wenye mnasema eti part 2 tungoje for part 2 for part 2. Guys, Levyne alikuwa ashaeleza kuwa channel yake ile time ilikujanga ikaleta issue venye alikujanga akapost video ya kina Richie kama amefanya nini, wamekuwa na Sali. So akakuja akafungiwa kiasi kupost video yenye inaenda masaa marefu. Ndio maana huwa anafanya nini, ana cut video ndio pia uipate, kwa jua akipoteza hiyo nini hiyo channel, pia wewe hapo hivyo hautaweza kujua kitu ambacho kinaendelea. So guys, nisiongee tu sana, wacha tuone vitu.
Yeah, for that point, but then nimejaribu kuexplainia wengi bado watu hawanielewi.
Mimi si eti nawakatishia sijui mfeel vibaya hapa ni ama nini, hapana. Mimi na try ku make sure kwamba mnapata everything. Kuna watu ndio wanafanyanga this video but wanaicut inafika 20 minutes full, but mimi nawaletea kitu iko, ndio maana sometimes na take niwaletee, but si kila siku nitakuwa naletea part 1 part 2, hapana. Sometimes nikipata part yenye iko hii na kama hii hamwezi jua kama inaisha once. So stay hapo usitoke. Yeah, Obina, Bina.
Yeah. So Obina ama Richi?
Yeah, Richi, mwambie Richi asalimie kwanza.
Ah. Richi wanashika mwenyewe.
Nishike pia mimi leo mic.
Shika simu leo.
Ni mic sisi.
Yeah, mic.
Hello guys, hope mko poa. Yeah, pia mimi hapa hivi naendelea poa. Sijui nishukuru Mungu ama nishukuru watu wa mafans, lakini nashukuru Mungu first cause yeye ndiye ametuweka hapa hivi. Mpaka leo pia mimi nimeamua kuja kusema kitu. I think hii kitu itakuwa ya maana sana. Kaa hapo hivyo usitoke. Maybe inaweza saidia mahali pengine hata kama itasaidia sana, but mi venye nimekaa chini nikafikiria, I think itasaidia sana, inaweza maybe hata tupatia solution kwa hii shida tunapitia saa hii. So kaa hapo hivyo usikie kitu ni gani, sawa? Nawapenda sana guys. Thank you for your support.
Obina, mambo vipi?
Mi niko mzima.
First thing before tuanze. Still you are here with the snake. Why is it in the jerry?
Yeah, I have it now.
Is this a jerry can or a bottle or something? I don't know how to put it.
The water bottle.
And I think the tail is just moving, but the head isn't. Why?
I cool it now.
Huh?
Cannot perpetuate do anything. I cool it.
So, what's the reason that you have this snake? That the mouth of this chupa is sealed with a red thing. Then you're using this kind of a bottle to put this thing inside. What is the?
About this thing that is on top here. I cannot talk about it now because I'm on the camera, B. But the reason why I put it here, I wanted it to be calm, and I have a strong reason why I put this thing here. Some of the things I won't show it in the camera. That why. Yeah.
And you say that Sally wants a negotiation about that thing.
Yeah, she told me about that, but I don't think if I'm going to have any conversation with Sally.
Guys, Sally ameweza kutafuta Obina, anasema nataka kuongea.
Good.
So mimi guys, kama kawaida, mimi sitakataa because this is what I do na lazima niwaletee. And some risk I have to take some risks. So Sally pia amesema anakuja. So mimi namngojea Sally pia. Is Sally still having those pembes?
Yeah, she still have it now. I told you that one cannot be removed easily. Yeah, it just be there. Even if she choose that thing to be there forever, or I choose that thing to be there forever. Yeah, those horns will be there, Abby. Yeah. Yeah.
So what's the main reason that we're having this thing here?
Okay. As I said earlier, I won't mention the reason on the camera. Yeah, but I have a strong reason why I carried it in this way, you know? And that's it. I cannot reveal it on the camera. Yeah.
You see that lady there?
Yeah.
She isn't happy. Well, yeah, she isn't.
This one.
I've seen the reactions from her. She isn't happy seeing you carrying this thing and the snake.
I don't. Yeah, I don't.
Suzy, mbona umekasirika hivyo ukiona amebeba hapa hivi?
Like, okay, nashindwa. Mbona yake, nashindwa kwa nini aweke Sarah ndani ya snake alafu amweke kwa chupa.
Sarah alikuja na akamgeuka. Wewe umeamua kuchange?
Mi nisha change. Nisha change tayari, mi sina maneno. Lakini naomba tu tafadhali tu amtoe tu Sarah kwa
Ndio Obina hapa. You can talk to him. Ndio huyo mwambie anasikiza. Because Obina umejaribu kuongea, Obina akasema I'm not talking to you anything. Oh. So ndio hapa ongea na yeye na usikie anakuambia Obina.
Yeah.
Suzy is having a request to you.
The request is that guy having.
Okay, like vitu zitarudishwa na vitu zenye ziko na Sally. Umetoka kusema Sally amekwambia anataka kuongea na wewe.
My friend, stop spreading propaganda here. Yeah, those idiots.
Obina, what are you saying?
She should spread, no, she should stop spreading your propaganda.
That's propaganda.
Yeah, I'm not here to listen to idiotness now, Abby. Yeah, I have my own things to do. I gave them time to think.
They think I'm a foolish. I'm not a foolish now. My brain works very well, 24/7, very well.
Levin, umefikia? Umefikia, unajua nilikuwa napigiwa hapa kiasi. Sijui ni landlord ananisumbua tu lakini sawa. Umefikia wapi?
Nafungiwa nyumba.
Eh?
Nafungiwa nyumba.
Nimemkalisha kiasi. Unajua tunajuanga uchungu wa nyumba ni macaretaker kuliko mwenye nyumba.
We, Vince.
Mm.
This girl hapa analia anasema Sarah achiliwe. Yeah.
Okay, like unasema Sarah achiliwe na like last time ulisema kuwa Sarah si sister yako. Sasa unaendaje unasema achiliwe, like kunaendaje yani hapo?
Tumelelewa na yeye, so like ni the same na sistangu.
Umelelewa na yeye. Eh.
Yeah.
Oh.
Vince.
Mm.
Huyu jamaa.
Wanda sijakusalimia, uko aje?
I mean niko poa.
This girl here alikuwa hospitali.
Mm.
Unajua nipatia any update, najaribu kureach sikupati until leo umenipigia simu kaniambia Levyne, it's so urgent, aki we need to meet. What was happening?
Mm.
Ili happen ukaamua kunitafuta?
Nilienda actually nilitry kumtrace jana hakukuwa hiyo hospitali, alikuwa amepelekwa. So ndio amepatikana leo na gate. Hakukuwa area. So nika
Wait a minute. The last time the thing ile happen, ulimchukua hospitali, si ndio? So me I was expecting unipigie bro niambie Levyne, hospitali na anaendelea hivi, tumechukua hospitali fulani juu nilikuuliza umechukua gani, simu ikaenda off. What's happening? Juu unasema nasikia ukisema kwamba alimiss hospitali Kenya.
Unajua hata mi siku understand cause nilikuwa confused kidogo, unaelewa? So hata sikuwa na time ya simu. Nilikuwa nikipigiwa simu sometimes sishiki juu nilikuwa na wasiwasi kidogo kumuhusu. So nilipomkosa nikarudi kejani, sikuwa comfortable actually. Sasa venye ametokea leo ndio maana nikakwambia ameonekana leo.
Ametokea leo yeye pia.
Ndio nikakupigia simu nikakwambia nafaa kucheki, kuchapie venye kuko.
Sasa niko hapa, sasa nichapie.
So ndio hivyo tu, alikuwa na issue, akapelekwa hospitali. Hiyo hospitali yenyewe akapotea huko. No.
Suzy, uchukua hospitali ukapotea, ulipotea ukaenda wapi?
Yes.
Wacha kufikiria kitu cha kusema. Sawa?
Sifikiri.
That's Sarah there. Unaona yule huko? Ni Sarah. Unaweza taka kukaa in that position pia.
Hapana.
Mimi siwaombei vibaya. Suzy, I still take you as my sister hata kama kitu unapitia na nini, sawa? Mimi itakuwa furaha yangu nikiona like this girl mwenye alikuwa mbaya amechange into a good person. So it's better you say everything. Tuna solve it once. Sawa? Yeah, ulikuwa ulienda wapi?
Hapo hiyo swali. Hiyo swali kwa sahii ni ngumu kujibu.
So ni ngumu kujibu. Mbona iwe ngumu kujibu? Kusema direct, mimi nilitokanga nikaenda kwa beshte yangu nikakaa huko. Nini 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 nini?
Bibi alikuwa ameenda kuweka sindano ya family planning.
Nini?
Mjue ndio mtu haruhusiwi, hawezi sema hadharani mbele ya watu.
Guys, kwani mtu nasikia tu mtu akiweka nini ya family planning and asemangi like hiyo ndio afai kutuambia.
Bwana yake ndio anafaa kujua, I think.
Family planning, hiyo ni kitu ya family.
Juu hataki kusema mahali
Hiyo matibabu ndio unafaa kuweka private.
Labda
Si ndio? Yeah, so
alikuwa ameenda meeting
Meeting ya?
yao.
ama meeting yao.
Yao.
Unajua meeting yao, eh. Unajua maybe wanaziweka zikiwa private.
Ulikuwa umeenda wapi? Na ulienda na huyu ananiambia kwamba ulienda kama umeumia sana na umerudi kama uko sawa.
Eh, mimi niko sawa.
Ulikuwa umeenda wapi? Unaweza tuonyesha mahali penye uliumia? Camera person? Camera director.
Na imepona na aliumia tu jana.
Unaweza songa karibu. Sasa leta karibu. Iko sawa?
Inaonekana ndio ile.
Hebu nione.
Si unaona nimeiona.
Songa karibu, nataka isonge karibu kiasi. Yeah. So unaweza rudi nyuma sasa. So imewezekana vipi na umepona hivyo? Though yeah umeumia, lakini umepona hivyo. What happened? Nisianze kufikiria vitu zangu guys.
Mambo ya dunia tu.
Guys, sitaki kufikiria vitu zangu. Ramsey, umefikiria nini before tuendelee?
Mambo ya dunia.
Hebu kwanza mimi hata mimi simama hapa. Hebu nione hivi.
Bro, ni bibi wenyewe pia wewe. Unataka kuona nini?
Si ni tumbo tu.
Naona tu like ni tumbo tu.
Eh?
Sasa like this thing kutoka ifanyike Ni kitu kama 2 days down, si ndio?
Sawa, unaweza funika sasa.
Sasa umesema amekuwa kwa hospitali akadisappear mwenyewe.
Nilienda kumtafuta huko nikamkosa.
Ulienda kumtafuta hospitali na ukamkosa.
Ukamkosa.
Nikamkosa. Sasa mimi nikarudi ndio amepatikana leo.
Sasa like tuongee tu hapo ukweli. Ulikuwa wapi? Alafu kunaendaendaje hii kitu ni ya 2 days na mtu huwezi umia hivyo alafu expected utakuwa umeshapona kwa hizo siku. Just kuwa tu mkweli na uongee. Like kumeendaendaje like hiyo kitu ikawa eti imepona hivyo.
The same way umechanganyikiwa ndio the same way nimechanganyikiwa.
Mimi sijakwambia nimechanganyikiwa. Unajua ukisema nimechanganyikiwa unanitusi.
Sijakutusi ila nakwambiaje? Maswali yenye unajiuliza wewe ndio mimi mwenyewe najiuliza.
Sasa ngoja nikuambie kitu. Hapa kitu tunataka tu ni ukweli.
Sikatai, ni ukweli mnaitaka. Ukweli ndio inafaa ipatikane. Na mimi ndio nakujibu hivi.
Na sasa
The same same question unajiuliza ndio swali pia mimi mwenyewe najiuliza.
Aya, sawa, sikia. Si
Ndio hata mimi mwenyewe leo nimejikuta tu nimelala kwa gate ya nyumbani.
Aya, sasa okay. Umejipata umelala kwa geti ya nyumbani. Wewe unaona hizi saraka zote zenye zinafanyika ni mmoja wenu ambaye ni mkubwa wako Sally labda aende na kufanyia hivi so that yani usitoboe siri. Mbona tu usibelieve tu kwa Mungu, tuna bwana wako hapa anaimba gospel. Mbona usibelieve tu kwa Mungu na ukubali tu uongee tu kweli wote ambao wenye unajua tu about Sally uteme tu wote than kuhide vitu zingine like hakuna pahali pengine penye Sally ataenda kusaidia.
Na mimi ndio nakwambia aje? Wewe mwenyewe unadhani kuongea tu kitu tayari usha hapa hutaifanya. Unadhani kuiongea ni rahisi? Swali tu.
Okay, so uli hapa ulikuwa umekula kiapo kuwa huwezi toboa siri, si ndio?
Kila mtu alikula kiapo.
Lakini okay, ngoja tu.
So
Kama kila mtu alikula kiapo, mbona Richi
So like mtu mwenye ako na uwezo na anaweza toa kiapo na asiridhike ni Sally. Asi like isimdhuru ni Sally.
na mbona time Rich yeye alikubali mambo mengine aliweka wazi, mbona saizi ako huru? Na sisi pia usijaribu tu kukubali tu useme vitu zote.
Ako huru, sikatai ako huru, lakini you never know. Yeah.
sasa kama unataka kujitoa kwa hii ngori, mbona usiachane hizo sina viapo? Why?
Acha nikwambie kiapo inakuanga tu yenye hufai kukeuka ni ya Mwenyezi Mungu pekee. Unaona? Kama umeapa kwa Mungu sitaifanya kitu fulani kinyume na venye maandiko inasema. Unaona? Hiyo tu pekee ndio haifai ukeuke. Lakini sasa mambo hii ni mambo ya kichawi, mambo ya kishirikina. Mbona mwenyewe unasema hatuwezi keuka kiapo wakati inakudhuru?
Sikatai inanidhuru lakini hata wewe mwenyewe umekuwa ukinotice. The moment na try kuongea, the moment that same same day kitu lazima ni happen. So what do you prefer?
Okay, sasa na like wewe tu ni mimi okay, mimi siwezi kuwa wewe juu ni dem, kitu ya kwanza.
Kuwa kama mimi, jieke kwa miguu zangu.
Sasa fanya hivi. Kitu ingine ni wewe tu ni msichana tu mdogo, si ndio? Ulikuwa umepatana na gospel artist kijana, niaona tu ni mpole, si pia nampea sifa ila aringe. Mbona ukaamua tu kujihusisha na group ya Sally? Ama ulikuwa unapata percentage gani kwa hiyo kitu?
Hiyo ni kitu siwezi ongea.
Sasa unataka kusaidika na unasema hiyo. Yaani hapo inamaanisha bado kama unasema hiyo ni kitu huwezi ongea, inamaanisha kuwa bado unamtumikia Sally, si ndio?
Juu madhara ikinipata.